Sina msaada kwa sasa. Naomba unielewe.
Sawa mjumbe, lakini kumbuka kuna watu wanateseka na hawana hatia yoyote, pia wanahitaji msaada.
Zizo, nadhani tumeelewana na sina lingine.
Sasa mmeingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo. Wanasema kisu kinakata lakini hakina diwani. Iko wazi kama ya mbuzi inaning'inia. Taa inawashwa lakini haikunwi. Na segege ya mwana huwa haikosi ruteli, yaani chupi ya mtoto haikosagi vumbi. Mmeuingia ndugu zangu, huku mpoingia ni jeshini. Sasa basi, amri yangu lazima muisikilize. Na anayepinga amri yangu na utawala wangu, basi hakika kifo kitamkuta. Mtateketea kama takataka zinavyoteketezwa za dampo. Nikiangalia huyu kijini ushoga, kishamteketeza kweli kweli. Kijini mtekenyo, cheki miuna anavyopiga kama paka la mjumbe. Kuja hapa. Rudi pale. Kwenye maya yangu sitaki walemavu, nataka wote mchape kazi na kazi ionekane. Sitaki masiara hata siku moja. Mmeingia mtumbwi wa Kibwengo, mmeingia kwenye domo la mamba. Atakaenda kinyume na utawala wangu au atakaye kuwa mbishi kusikiza kauli yangu, kifo kitamkuta, atateketea vibaya sana kama takataka za dampo. Nauliza, ni nani ambaye hataki utawala wangu, ambaye hayupo tayari kutawala na mimi? Anyoshe kidole. Badi. Ni nani? Hakuna eh? Nauliza tena, ni nani asiyetaka utawala wangu? Kwa hiyo wote mpo kimya, maana yake tuko pamoja. Nafurahi sana. Cheki mvokuwa waoga. Waoga mimavi mbwambwamba, mnajamba tu, mnajamba mishuzi. Imejaa kwenye chupi mbwambwambwa. Wewe kuja hapa. Unatembea mwendo kama unaingia ndani, lione kwanza. Chogo kwa nyuma TV. Una lolote wewe? Sasa basi, mnamwona huyu? Huyu ni mlinzi wa chifu. Na vile mnamtambua. Sasa nimeamua nimkabidhi madaraka awe msaidizi wangu, na ili aweze kuwasimamia nyie katika shughuli za shamba. Rudi pale. Nataka mfanye kazi kwenye himaya hii. Mfanye kazi na kazi ifanyike. Mmepata mkulungwa. Kimungu kashindwa yule. Lakini sasa nimeingia mwenyewe mkulungwa. Maana nilimpa kazi akashindwa. Nataka mniletee mazao na vitu vya thamani vyote mkusanye mlete hapa kwangu. Mimi ndio mkuu wa kazi. Sicheki na nyie vichenchede. Nataka mfanye kazi na kazi ionekane. Na atakayepinga na mmaliza. Sitaki masiala. Badi. Kilimbo limbo kigonya, kilimbo limbo.
Kigonya,
Kilimbo limbo kigonya, kilimbo limbo.
Kigonya,
Kilimbo limbo kigonya, kilimbo limbo.
Kigonya.
Shingo ya mchinjaji, ukoko wa mpishi, wali mweupe wapewe mashehe. Hatimaye mmeingia kwenye mtumbwi ya Kibwengo, yani mmeingia kwenye meli ya Wagiriki. Hii ni himaya ya Wakulungwa. Mmeingia kwenye utawala wetu wa Wakulungwa kijeshi jeshi. Sasa ni kazi moja hapa, natakiwa mlime pang'ae kweli kweli, tuweze kupanda mazao. Sitaki masiara, nataka mlime kweli kweli, na mlime mazao, mlime kweli kweli hapa pang'ae. Sitaki hata jani libaki. Kibwengo, utashirikiana na huyu mlinzi wa chefu tuliyemteka kuweza kuwalimisha wale, kuwasimamia, mwasimamie walime kweli kweli. Sitaki masiara, yaani nataka shamba ling'ae kweli kweli, tupande mazao, tupate mazao. Sawa? Haya, fanyeni kazi yenu, mimi naondoka zangu.
Wewe njoo hapo usimamie.
Sagala mayo gojole, sagala magobe jolelo, sagala mayo ye godae, sagala
Himaya yetu ipo matatizoni kwa sasa, na sijui ndugu na jamaa zangu huko walipo wanaendeleaje. Na hapa nilipo kwenye maya nyoka, nimeongea na mjumbe zaidi ya mara tatu kumwomba msaada, lakini amenikatalia na nashindwa kuelewa mpaka sasa nitafanya nini. Hata sielewi hatima yangu na hatima ya himaya yetu si itakuwaje.
Zizo, Zizo, haupaswi kuwa kwenye hali ya mawazo kama hivyo. Kiumbe chochote kimeumbiwa matatizo. Usijali, himaya yenu itarudi kwenye hali ya amani kama mwanzo. Nimekuletea hiki chakula, naomba ule. Zizo, kumbuka hujala mpaka sasa hivi. Naomba ule. Zizo.
jole, Sagala magobe jolelo. Sagala
Badi. Mmeingia mtumbwi wa Kibwengo, mmeingia kwenye domo la mamba, mmeingia kwenye himaya ya Mkulungwa. Walembo, mitukunyema, mijimama, cheki inavyonyanya, inajamba tu, mimavi mbwambwambwa, chupi zinaning'inia. Na bado cheki mnavoogopa, mnatetemeka tu kama mmepiga shoti za umeme. Mmeingia kwangu Mkulungwa, nataka mnitimizie mipangilio yangu yote na mfanye kazi. Haya, ingia ndani, ingia ndani, sitanie, ingia ndani. Pumbavu nyie, mnaniletea ujinga eh? Nimepata miji mama, nimepata miji mama jamani, na nilivyo na upwiru napiga saba bila tu iniwani, na mtoto akizaliwa nitamwita Chaukalange. Halo halo.
Ni njia gani nitakayoweza kufanya kumshawishi Zizo kwenda naye kwenye himaya ya binadamu? Maana ni ndoto yangu sana kufika huko, lakini ninachokifanya ni makosa, na ikijulikana lazima tu nitapewa adhabu. Lakini hata sijali katika hilo. Nimeshapata kitu.
Wewe unaweza kutuambia ulikuwa unaipeleka wapi hiyo miogo? Na ni nani alokupa ruhusa ya kuficha hiyo miogo? Umekuwa msaliti wewe Yuda. Kibwengo, mpandishe mtumbwi huyo. Mpandishe mtumbwi huyo.
Usijali Baruti. Huyu ni farasi wangu.
Ndio.
Piga magoti.
Piga magoti, piga magoti.
Hivyo ni magoti haya?
Sagala mayo gojole. Sagala magobe jolelo. Sagala mayo ye godae. Sagala mayo go magoje na lelo. Sagala ye. Sagala malogo shonale.
Hivyo hivyo Baruti.
Wewe. Kaa vizuri. Wewe.
Baruti unajua kutoa adhabu.
Kigeuza. Wewe. Rudisha kalio. Wewe. Wewe.
Tulia. Leo ndo nitamuonyesha kama mchawi na degree ya uchapaji. Wewe. Shende. Geuka vizuri.
Naomba mnisamehe.
Umepiga piga
Kaa vizuri. Wewe. Wewe una wewe.
Naomba mnisamehe.
Hakuna msamaha hapa.
Naomba mnisamehe.
Wewe. Wewe.
Alikwambia nani umfiche miogo?
Emko. Tulia. Wewe. Ah, geuka vizuri. Geuka. Wewe.
Naomba nisamehe.
Wewe. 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 Tulia. Wewe, tulia hivyo hivyo. Geuka.
Toka. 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 Kapigwa.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Baruti,
Mkuu.
naona umeniletea tukunye maji mama.
Mkuu. Nimezunguka huko katika himaya ya Mbwigu. Tumekutana na huyu binti akiwa analandalanda. Hana kazi yoyote. Nimemleta hapa ili aendelee na majukumu hapa nyumbani.
Swadakta. Jimama limejazana kama sambusa. Ndio maana nakupenda kwa sababu una akili. Haya, lipeleke ndani.
Ah, ingia ndani huko. Kuzurura tu, kuoga ah.
Baruti, safi sana, umefanya kazi nzuri. Hata nikuulize swali. Hivi babako akiwagiza moto unampelekea nini?
Nampelekea moto. Nampelekea moto. Hata wewe ukiniagiza moto na kupelekea moto.
Acha ujinga. Mimi mkuu wako. Na nipelekea moto naweza wewe. Na safari.
Laga.
Eti umpeleke moto mkuu naweza wewe. Miguu kama miti ya genge.
Isabela, hii hali inaniumiza sana. Himaya yetu imetekwa na sisi tumeletwa katika himaya hii ya tatu ijui.
Tunatumikishwa tu hii mikazi. Sijui tumefanya nini sisi. Na nikimfikiria mume wangu nazidi kupatwa na wasiwasi.
Hata mimi hali sijaielewa. Kwa maana huko nilipotoka nilikuwa na majanga kibao na matatizo, nikasema nije huku, lakini baada ya kufika huku yamekuwa ni yale yale, ni matatizo tu. Mpaka sasa sijui mdogo wangu yuko wapi, kakutwa na nini, yaani nashindwa kuelewa kabisa yani. Yaani hii hali inanichanganya kabisa.
Yaani nyinyi mnaacha kufanya kazi mliopewa na mkuu wetu hapa Tulanongo. Mna kazi ya kupiga piga umbea tu. Mnapiga umbea, mnamung'unya ubuyu.
Waone kwanza. Mtawasajua mimi. Na hii jaisha paka ishe.
Na mkiendelea na umbea wenu, mkiendelea na umbea wenu, tachinja kama nguruwe pori. Kaskazini twende, mashariki twende, magharibi twende, hakuna dhambi. Hakuna dhambi ninavyosema. Au mnabisha? Mnabisha? Ah, endeleeni na kazi hapa. Majukumu yaendelee kama inavyotakiwa. Au unasemaje?
Sawa sawa Baruti.
Na wewe ukimaliza kazi hapo na kutaka nyumbani, na kazi na wewe leo. Sitaki niojiwe. Sitaki niojiwe hapo. Mnabisha?
Baruti, acha umalaya mtoto wa kiume kaza.
Wewe naye ujuya, ujuya. Mchuchu. Boya. Upo upo tu.
Ukuti ukuti.
Wameme wameme.
Mwenzetu mwenzetu.
Kagongwa kagongwa.
Na nini na nini.
Na gari na gari.
Tumpeleke
Mnazi mmoja asije kusema kwa mama yake yesa yesa yesa.